Tolbaga Nywele Sauce, Bunge Prime Minister Kenya and abroad. Watu washapiga TikTok, waje sasa niongee siasa. Ile kitu Raila hajaongea, sikia kwa mdomo yangu. Usiposikia kwa mdomo yangu, hiyo ni TikTok tap tap ukipita. Point number 1. Ile kitu nataka kusema hapa, kama hujashikanisha, labda wewe ni Slolana kama Rigathi Gachagua.
Ni ukweli. That is
Point number 1. Tumechoka na uongozi ya wazee, watu wa tumbo. Tunataka watu wembamba, mtu mwenye kuli pesa mingi kama Babu Owino. Tunataka Ndindi Nyoro, watu wa kazi. Hatutaki watu wa kitambo, wazee wa kitambo. Ati Musalia Mudavadi aliingia kwa nini uongozi 1982, bado wako kwa kiti hadi wa leo. Moses Masika Wetangula aliingia kwa siasa 1985, bado kwa siasa hadi leo.
Gachagua alikuwa Dino.
Mzee mwenye tunataka akuwe kwa siasa ni mzee mmoja peke yake, mzee mwenye anasalimia na Mungu usiku mkono kwa mkono, Raila Amolo Odinga.
Raila Odinga.
Na Raila Amolo Odinga sahi sasa baba anatuambia venye Yesu alituambia ati mimi sasa naenda na ninawawacha na God the Son na God the Holy Spirit. Wewe bado unakaa hapa Jakarta unangoja God the Son na God the Holy Spirit. God the Holy Spirit ni Babu Owino.
And the son
God the Son ni Winnie Odinga Raila Junior.
and the father.
God the Father Raila Amolo Odinga.
The son tena ni msichana.
Kama huwezi jua hiyo, basi wewe ni Bukusu, wewe unafaa kupigania Waluya.
Hey,
Mtu mwingine anasimama hapa sahihi, mtu mwingine anasimama hapa sahihi anaongelea mambo ya Natembeya.
Ken unachukia Bukusu bwana. Hey, hey.
Natembeya ni nani? Natembeya ni former nini regional commander.
In chief
My friend, mimi nataka niwaambie kama mapolisi wa Kenya ni waoga kama Natembeya, basi sisi tumekufa wote. Kama Natembeya nilikuwa regional commander na alikimbizwa kwa mahindi na nani na Wetangula, na Wetangula anapigwa na bibi, basi sisi sababu imetuiba si wote. Mimi siwezi support mtu muoga, natafuta mtu mwenye hata kama ni mkono itembee. Babu Owino, Ndindi Nyoro, bouncer. Alafu hapo tukishaingia, my friend, hii kiti yenye nani anaongelea kama bibi huyu nini Kithure Kindiki, tunachukua nani Ledama Olekina tunapea hiyo kiti. Hii Aden Duale tunachukua Simba Arati tunaweka hapo.
Simba Arati.
Spika ya bunge tunachukua Sifuna tunaweka hapo. Tumefunga mwanya zote. Mahali kila mahali ukienda ni ngumi mkono.
Mean OCS, OCS ya education Okanga.
Kwa hivyo mimi nataka niwaambie, mtu amestumu hapa Nuru Okanga, Nuru Okanga anapiga siasa ya ukabila. Nuru Okanga, you are very wise. Hii Kenya siasa ni ya ukabila. Na ndio kwa maana Ruto aliungana na Gachagua ili wang'oe Jaluo na Mluya na nini na Mkamba.
Ndio hiyo.
Mjaluo mwingine pale msimama hapa anasupport Kikuyu. My friend, nataka niwaambie, Kikuyu ni mzuri upande wa landlord na magari za mbao mbao za kwenda tao zenye songa songa amesema. Si siasa. Kikuyu mzuri ni mmoja peke yake. Ndindi Nyoro peke yake. Wenye wamebaki labda akufe na umekisha ananuka. Hakuna Kikuyu mzuri kama si Ndindi Nyoro. Na pia ile mbegu ya Ndindi Nyoro ni kama ya Bukusu. Ule si Mkikuyu. Umewahi ona Kikuyu ako na mwili kama huyo? Kwa hivyo sisi tumesema Wakikuyu upande mwingine wa nini? Wa biashara tuwa support. Upande wa nyumba hawezi akufungia nyumba. Umejua nyumba ya Bukusu ukiishi hata mwezi jaishi mbaki siku 5, ashabeba mlango amekata na grinder ameenda nayo kwake. Ati nyumba ya Mjaluo na upate yeye pia naishi hapo. Mtoto wako akipuputu kwa mlango unahama hiyo siku. Anakuambia you are very dirty. Na goggles ameweka hapa anakuangalia na hapa juu.
Na ndevu.
Na ndevu amefuga badala kutafuta pesa yeye amefuga ndevu. Na amenyoa nywele kiara. Na amevaa suti kama suti ya Mkongo. My friend, mimi nataka niwaambie hapa Nairobi, kuja Nairobi, ishi kwa nyumba ya Kikuyu ama nyumba ya Mkisii. My friend, jaribu ende kwa nyumba ya Mluya ama Mjaluo, uko na stress, hata huwezi za twins. Kila saa unaweza fungiwa mlango. Nyumba ya Mkikuyu unaishi na ukiwa na freedom, Kitu ya kwanza, mtoto akiwa mgonjwa, umejua kuwa anajenga nyumba na anaweka duka hapo kwa gate. Wewe kama una pesa na umejua siku yako ya rent imefika, chukua tu 5 bob, ende kwa duka nunua Panadol. Mwambie bwana, mimi ni mgonjwa sana, hata kuomba rent. Lakini kwa nyumba ya Mjaluo, my friend, ukimwambia ati wewe ni mgonjwa, my friend, anakuambia mwanaume ni kukazana, aenda mjengo, na yeye mwenyewe hana kazi.
Kufanyia operation. Hata kufanyia operation.
Mjaluo anajenga nyumba yake ya kuishi Karen, si landlord. Kwa hivyo sisi tumesema hivi, Wakikuyu wamefinyiliwa hii Kenya sana. Unapata saa hii biashara za Wakikuyu walikuwa wanafanya maforena wamekuja wakachukua zote.
Korea.
Saa hii Mkongo anahawk kazi yenye Kikuyu alikuwa anafanya. Ati Kikuyu saa hii anahawk dawa ya mende, sumu ya panya. Hadi saa hii wametangaza mpaka koo imechoka. Saa hii wameweka hoja. Ati kuuliza ni bure, kujibiwa ni bure, kuenda na dawa ndio pesa. Kazi zingine, kazi zenye zimebaki, Kongo wamechukua zote.
Mpaka ya protect.
Saa hii kazi yenye Kikuyu anafanya ni kuhoku mwiko kwa ndoo. Anahoku mwiko na yeye anapika na kijiko. Kazi ya ujinga sana. Alafu saa hii Nairobi, kitambo ungepata Kikuyu soja. Ulikuwa ukipata Kikuyu soja, labda kuna kitu inataka kuibiwa hapo.
Elewi.
Saa hii my friend, Kikuyu ndio soja. Unapata mtu amevaa koti sijui ya G4S. Ati Kikuyu amevaa koti ya G4S. Na hiyo ni kazi ndio tulikuwa tumewachia Wabukusu.
Oi. Ken wa
Kwa hivyo saa hii nataka niwaambie, vita yenye iko Western si vita ya Waluhya. Hakuna kabila inaitwa Waluhya.
ni Bukusu.
Luhya, hakuna kabila inaitwa Waluhya. Luhya ni general name. Niambie, Wabukusu wanapigana Wetangula na Natembeya hawapiganii kingpin ya Western, wanapigania kingpin ya Wabukusu. Kingpin ya Western ni Raila Amolo Odinga. Na Raila Amolo Odinga ndiye alileta Bukhungu 1, akaleta Bukhungu 2, akaenda Bukhungu 3. Sasa hii tumebaki na Bukhungu 4 na 5.
Rudia, kingpin ya Bukusu wanapiga.
Wabukusu wanapigania kingpin. Mwenye alipigwa na bibi na mwenye bibi alipiga akakimbiza mwingine kwa mahindi. Hao ndio wanang'ang'ana sasa hivi. My friend,
Ken mwambia, eh.
nataka niwaambie, mtu akisimama hapa Jacaranda next time usiwahi piga siasa ya Natembeya hapa ama ya Wetangula.
Atakimbia mbio.
Hao ni watu fai kupiga siasa yao hapa. Siasa yenye tunajua Kenya ni siasa ya Raila kutoka juu hadi chini. Umejua siasa ya Raila ukianza kupiga hata unasikianga tu Mungu anakupea tu moral. Unaongea tu hata kama huna sauti ya kuongea. Kwa sababu huyu ndio founder wa siasa Kenya. Saa hii Ruto amekaa kwa kiti na hana title deed ya Kenya. Raila amelala kwa title deed kwa nyumba yake. Nyinyi bado mnasema ati GACHAGUA ameweka mtego ya kutega Raila.
Ongea na
GACHAGUA anaweza tega Raila ama Raila tege GACHAGUA? Mtu wa mbunge wa term 1, term moja hivi,
Hakuongea hata kwa parliament.
ajui hata kuongea kwa parliament. Term yake imeisha kama hata hajasema jina yake. Ati mimi naitwa Rigathi GACHAGUA. Siku yenye alikuwa anaapishwa hapa kama deputy president, my friend,
Ali
jaji anasema vitu zake, GACHAGUA anaangalia huku anasema zake.
Ken hapo una
Jaji anasema ati I Rigathi GACHAGUA, my friend Rigathi GACHAGUA vitu anasema ama Kenyan. Kwani nani ajui? Nani ajui wewe ni Mkenya?
Hey!
My friend, mimi nawaambianga hivi, hakuna kabila ngumu kudili nayo kama mtu mwenye ajui kuvaa. Rigathi GACHAGUA hata nguo zake amfit kukuwa deputy president ya Kenya.
Aling'ara leo Ken.
Ile ni koti yenye Moi alivaa akiwa bado kijana. Rigathi GACHAGUA ni
Anavaa nguo za pasta.
watu wa kutembea kwa matanga wakichukua koti za watu. Alienda akachukua koti za Moi zote. Akivaa hii leo inamtoa kama Mbuta Lukanzu. Akivaa hii inamtoa kama Pepe Kalle. Huyo ni nani huyo? My friend, 2027 upende usipende,
Mbuta Lokando.
GACHAGUA anapiga luku.
Upende usipende, look yake inaweza fikia Babu Owino. Babu Owino ni kijana mdogo, lakini ukimwangalia, angalia kijana venye anacheka.
Anapiga luku.
Hata kama amekasirika kijana anacheka. Unaona? Kijana ako na miaka 32 na ako na nywele za white. Hizo si nywele za white. Wisdom, wisdom. Rigathi GACHAGUA atoe wapi?
Ongea na Bukusu Ken.
Wabukusu.
Mwambie kitu Bukusu.
Wabukusu.
Waje kukula kuku.
Hii mambo yenu ya kukula kula ugali hapa ovyo ovyo, alafu mnaenda mnazaa Mount Kenya. My friend, mimi nataka niwaambie,
Ongea na
Wakina nani?
na Wakikuyu pia nyinyi pia ni wajinga sana.
Bukusu.
Unapata Kikuyu Thika Road ikijengwa, watoto wengi sasa wako kwa hii barabara wa China, na ukimuuliza unasikia anaitwa Wanjohi, Wanjoroge. Mchina mgani anaitwa Muthoni?
Bukusu.
Hiyo ndo kwa maana peanga Akothee hapa. Akothee ndio msichana mwerevu Kenya. Yeye anaolewa na mzungu, lakini watoto Wajaluo.
Ni Wajaluo.
Omera.
Ni lini mtoto atakuuliza daddy ni nani? Ati daddy ako Canada. Ni lini?
Bukusu anaweza sana kode.
My friend, Bukusu gani azae na Akothee? Mimi nataka kusema hivi, Wabukusu, kazi yenu ni moja ya kulea kuku, na Bukusu ndio kabila jinga Kenya kabisa. Hawa ni Waganda.
Na watch.
Hawa watu wenye wanasema ati kuku ni bibi tena ni mboga. My friend, nyinyi 2027 munafuata Miguna Miguna Canada.
Nyumbani. Wow.
Hatuwataki Kenya. Kwa hivyo mimi namalizia nikisema hivi,
Wacha kuchomea Waluya bwana
Ken.
si Waluya,
Ken bwana.
Ken
anachomea Bukusu.
Ah, hapana.
Bukusu
Wabukusu ni Mluya kama mimi
Wabukusu si
walikufanyia nini?
bwana. Huyo ni
Waluya.
Bukusu walikufanyia nini?
Mluya kama mimi bwana. Hapana.
Hakuna kabila inaitwa Waluya.
Hapana. Ah, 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 hapana.
Nuru Okanga, kwanza wewe kufa kwako si ya Mluya.
Ah, hapana.
Wewe ni Mjaluo.
Hata ndevu.
Hapana.
Jaluo.
Na ndevu.
Umoja nani Ken, omba apology kwa Wabukusu tafadhali.
Oh, forgive Bukusu bwana.
Wabukusu poleni.
Ah, basi hivyo.
Poleni Wabukusu.
Basi hivyo tu.
Nyinyi pia ni Wakenya.
Basi hivyo.
Lakini nasema hivi.
Ah, usiseme hivyo tu, apology imetosha.
Usi proceed bwana. Hey, yani Ken.